Millard Ayo nilimpokea mimi wakati naingia Radio 1 akitokea Wapo FM. Nilimpokea baadaye yeye akaniacha pale.
Wengi wakawa wanakuhusisha kwenye vingi, wakarudisha ile tukio la nyuma lile kutokea kwa Napa, huyu jamaa anafanya shughuli za kiusalama.
Watu watuheshimu, tunajuana vizuri, tunajua tulivyosota.
Uliposti picha huko kwenye ndege huko Marekani, mtu akaja kwenye comment akauliza huyu anafanya shughuli gani? Mbona kila siku ndege Marekani, ndege hapa? Unawajibu nini ambao wanazungumza hivyo?
Hatukuamka tu overnight ikawa umepata ubalozi.
Naam, huyu ni mtangazaji na mwanahabari Maulid Kitenge ambaye leo nimekaa naye kwenye maswali zaidi ya 10 ambayo nilikuwa nikimuuliza kuhusiana na ye mwenyewe, yaliyomo ndani yake na yale yanayomzunguka, ikiwemo yale ambayo yanapata nafasi huko mtandaoni. Kama utakuwa unafuatilia yako mengi mitandaoni, wengi wamehoji hata huko Twitter, mbona amekuwa akisafiri sana na ndege na nchi ambazo anatembelea ni kama Marekani, nchi ambazo ni za kifahari kidogo. Huwa huko ni nani anamwezesha kwenda? Ni kazi hii iwe utangazaji na uandishi wa habari tu ndio imemwezesha ama kuna jambo jingine? Hayo imekuja baada ya siku ya leo kutangazwa kwa balozi mwingine ambaye amepata dili kwa mwaka wake huu 2023. Kitenge ananieleza ya kwamba hili ni dili lake la tatu katika madili ambayo ameanza nayo mwaka huu, na imekuwa ni sehemu ya yale madili yake yote ambayo amekuwa akiyafanya kama balozi kwa kipindi chote. Ameenda mbali, nikagusia lile ambalo limesambaa mitandaoni, huyu jamaa sio mtu wa kawaida, huenda ana kitengo serikalini ama ana dili na mambo ya kiusalama. Nikamuuliza nalo hilo pia, je, wanaomdhania na kumuhisi na wakihoji huko mtandaoni anahusika kwenye nafasi yoyote kati ya hizo? Kitenge hapa amejibu. Jiunge na mimi ripota wako Vido Vidox kufahamu na kusikia yale maswali ambayo nimemuuliza Kitenge siku ya leo. Tukuite dalali sasa.
Kabisa bwana. Ndio tunauza viwanja bwana, ndio. Dalali manake.
Safi. Nikikuita mtangazaji expensive kwa hivi sasa nakosea?
Nyinyi ndio mnaona, lakini kusema kweli naweza kusema hivyo. Naweza kusema hivyo kwa maana kwamba uhali ule mnaupima nyinyi, manake nyinyi ndio mnamuona huyu yuko expensive kiasi gani.
Madili, dili lako la kwanza kwa mwaka huu.
Hili langu naweza kusema la kwanza mwaka huu, kwa sababu hili linaweza kuwa ni dili langu la tatu sasa.
Wanafata wakija wanakuambia nini kinawavutia kwao?
Wanapokuja kwangu wananiambia kikubwa ni kwamba wanaona kwamba hii brand inaweza ikatubeba katika biashara zetu. Kwa hiyo na mimi nakaa nao, tunakubaliana na kuibeba, manake una ile bidhaa inakuwa kama yako sasa. Leo hii mimi naenda kuuza viwanja, jana nilikuwa site, nimeangalia mradi ule wa viwanja, tayari nimeridhika, naanza kazi ya kuwauzia viwanja watu.
Na hiyo yote ndio inakufanya unakuwa expensive sasa.
Na hiyo sasa kusema kweli ndio inafanya kusema kweli pesa ya kula kidogo inakuwa inakuja, angalau watoto wanakuweza kwenda shule kidogo na mambo yanakuwa kwa mazuri. Hata ukiamua kwenda mapumziko, kusema bwana sasa naenda mapumziko Marekani, naenda mapumziko Ulaya, basi watu wanaelewa wanapokuona.
Umezungumzia Marekani na Ulaya, ulikuwa kuna mtu uliposti picha huko kwenye ndege huko Marekani, mtu akaja kwenye comment akauliza huyu anafanya shughuli gani? Mbona kila siku ndege Marekani, ndege hapa? Unawajibu nini ambao wanazungumza hivyo?
Ukiuliza nafanya shughuli gani huyu, mbona kila wakati ndege, manake si ndio nafanya, ndio shughuli inaonifanya na kwenda, manake na kwenda kwenye mapumziko. Mapumziko yangu mimi nikiamua naamua yanakwenda kuwa Marekani. Mapumziko yangu nikiamua naamua kwenda Finland, naamua kwenda Uingereza, naamua wapi niende, sababu Marekani ni kubwa, ina majimbo mengi. Leo nitakuwa jimbo hili, leo nitakuwa huku, ndio mapumziko yangu huwa nayafanya.
Na ni shughuli hizi hizi za ubalozi na kazi ya utangazaji.
Hizi hizi ndio pesa unaona tunaipata hii, ndio hii nasafiri nayo bwana.
Wengi wakawa wanakuhusisha kwenye vingi, wakarudisha ile tukio la nyuma lile kutokea kwa Napa, huyu jamaa anafanya shughuli za kiusalama, anafanya shughuli serikalini ambazo hatuzijui.
Hapana bwana, wala wasiwe na wasiwasi, shughuli zetu ni hizi hizi. Mimi sasa ni dalali wa viwanja. Mimi kama nilivyowaambia ni brand ambassador wa makampuni mbalimbali. Kwa hiyo wasishtuke. Unajua hii mitandao wakati mwingine ya jamii kila mmoja anaweza akasema sema lake. Kwa hiyo wala msishtuke, mimi ni dalali sasa wa viwanja. Pesa hizi tunazozipata kusema kweli ni pesa, kusema kweli ni nyingi.
Nikiwaambia pesa hizi ni nyingi na zinasaidia kusema kweli, sisi kutufanya tuvae kaunda suti nzuri, tuweze kubadilisha hela, tuweze kubadilisha mboga, tuweze kubadilisha chakula leo na kesho.
Huenda sio muhimu lakini ikae na maana kwa hali ya kawaida ya chini kabisa. Maulidi kwenye ubalozi achukui ngapi au anachukua ngapi? Kwa kawaida kacheni kuanzia ngapi kwenda juu?
Hapana, unajua huwezi kusema, inategemea wakati mwingine namna ambavyo mtakaa na makubaliano mkayafanya, namna mtu atakavyokuja, namna kampuni ilivyo, namna hivyo. Manake mimi sio aina ya watu ambao wanaongeza sifuri sifuri au nini. Mimi napenda ukweli, kusimamia ukweli. Mtu atakayekuja tunafanya kazi ili mambo yaweze kwenda. Mimi nimeitengeneza brand hii, labda nikwambie, huu mwaka wangu wa 25 niko katika tasnia hii. Wakati tunavuka kutoka katika analog kuingia kwenye digital, tuliwaacha wengi pale, watu wengi tuliwaacha. Lakini mimi Mungu akanisaidia nikavuka, nikaweza kuingia kwenye digital. Leo hii nahojiwa na Millard Ayo. Millard Ayo nilimpokea mimi wakati anaingia Radio 1 akitokea Wapo FM. Nilimpokea, baadaye yeye akaniacha pale akaenda Clouds FM. Mimi nikabaki, lakini na mimi baadaye pia akili ya kuondoka nayo pia ikanijia na mimi nikaondoka. Wote leo tunazungumza lugha moja, nakutana na Millard anafurahi, yupo naye katika industry hii nayo, na mimi niko katika industry, tunajuana vizuri, tunajua tulivyosota, tunajua tulivyopambana. Kwa hiyo tumeipambania. Mtu asituone tu leo hii unapata ubalozi, mtu akasema huyu kaibu moja inatembea na Ephraim Kibonde. Tumechoka kabisa, viatu vyetu vimeloa vumbi. Tuko uwanja wa shamba la bibi pale, uwanja wa Taifa. Waone namna gani tumevaa mikanda wakati ule crocodile, waone namna gani tulivyosota. Leo tunavaa kaunda suti, hatukuamka tu overnight ikawa umepata ubalozi. Jamani, tumesota, tutengeneze hizi brand. Kwa hiyo watu watuheshimu kama sisi tunavyowaheshimu na hatuwavunjii heshima, basi na wao pia watuheshimu na sisi kusema kweli.
Safi. Kwa wale wanaokuita kigeugeu, mtu akipandisha tu dau unaondoka, kama ni kwenye media unaingia kwenye media nyingine, unawaambiaje?
Bana, hii kazi ya media manake ni mtu anapofika dau, hii ndio kazi. Hii leo mkuja, hii ndio kazi. Unajua lazima wenzetu Kenya wameendelea sana. Kenya kuna mtangazaji mmoja miezi mitatu tu alienda huku, jamaa wamempandishia dau miezi mitatu hakukawia karudi. Sembuse mimi bwana nakwenda sehemu namaliza mpaka contract narudi. Kwa hiyo hii ni kazi na lazima tunaipa heshima industry hii ya utangazaji. Kwa maana hakuna ukigeugeu, kigeugeu ni pesa. Unawekewa fungu ili hapa bwana Kitenge, mzigo huu hapa unasemaje? Leo hii mimi niko EFM. Kwa hiyo manake
Ikifika dau una
sio ikifika dau leo niko EFM, sio sijasema na umefika dau, sio kwamba umefika dau, tuko EFM. Na furaha sana kuwa EFM, na EFM imekuwa furaha zaidi kwa sababu EFM mimi naijua toka wakati tunaanza pale. Mimi nimeingia EFM ikiwa na miezi mitatu. Kwa hiyo najivunia kuwa sehemu ya familia ya EFM, na najivunia pia nilipoenda kule nilikuwa familia, kuitengeneza ile familia pale wakati inaanza, na imekuwa umeiacha na nimekuja kwenye familia yangu ambayo nilikuwa nayo toka hapo awali.
Haikufungi mtu mwingine akitaka kuanzisha chake akakuchukua kwa dau zuri.
Sasa hiyo itategemea wakati huo utakaokuwa, lakini kwa wakati huu mimi ni EFM na EFM na mimi ni dam dam.
Sawa, kuna mtu alihoji why anapenda kuvaa earpods sana, ni zina kazi nyingine?
Earpods, hakuna kazi nyingine. Earpod nasikiliza simu, nasikiliza messages. Wakati hii ni teknolojia ndugu zanguni. Message ikiingia kwenye simu mimi naisikia mtu ukaniandikia. Kwa hiyo nasikia maneno yale, sio lazima nisome. Wakati mwingine niko kwenye vikao nasikia kuna mtu kumbe ameniandikia huyu hapa. Kama ya haraka manake namjibu.
Kwa message yako ina play sauti.
Ina play sauti absolutely. Ndio, kabisa kabisa.
Kwa unakuwa unajua.
Nasikia simu, nasikia messages, lakini vile vile chochote kikitumwa kwenye simu yangu, niko kwenye mkutano, cha haraka zaidi naweza kukifanyia kazi. Kazi zetu ndo mitandao hii, kwa hiyo lazima nisikie kila hatua.
Safi. Nakushukuru sana.
Asante sana, asante sana. Asante.